Fresh ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa.
Umeenjoy football?
Mara ya mwisho tumekutana na wewe kwenye hamasa. Na ukaniambia kwamba unatazamia mchezo huu kuwa mgumu, na kweli tumeshuhudia dakika za mwanzoni mnyama aliwapelekea moto kisawasawa. Nataka uniambie ukiwa kama shabiki, lakini pia ukiwa mmoja kati ya mashabiki ambao wanaoelewa mkubwa wa football, kitu gani hasa ambacho siku ya leo mmewini kwa mnyama?
Haya, kabla ya kukupa uchambuzi unaotaka, tule kwanza Kigoma. Nawaambia sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Mtu kapigwa nje ndani wiki 5 mzunguko wa kwanza, 2 mzunguko huu, zinakuwa 7-2.
Lazima unajumlishaje sasa wakati mechi mbili tofauti?
Kwamba kuna mtu kaniambiaje? At least saizi Yanga wameshinda 2-1, mabango hawataeka. Sisi tunamjibu tunamwambiaje? Tunajumlisha ya raundi ya kwanza na raundi ya pili, ngoma inasoma 7-2. Tunarudi kwenye mabango. Manzese litakuwepo, Posta litakuwepo, Kijitonyama litakuwepo. Na kule bwana walipoenda kufanya mazoezi ya kujiandaa na dabi Zanzibar. Mimi nilipokuwa nawaambia hawa ni maharage kurukaruka ndio kuiva kwake, mlikuwa hamuamini. Kwa hiyo nadhani kule nao wanahitaji kupata bango la 7-2 na litawafikia soon inshallah.
Kwa tafsiri hiyo kwamba sasa hivi mkicheza na mtani mkimfunga pale kwenye magoli matano mnaongeza namba.
Unajua bwana, utamu wa huu ushindi ndio maana tulikuwa tunaupambania mpaka dakika ya mwisho. Yaani ulivyofungwa unaumia mpaka msimu unaokuja. Na ninavyowaangalia kwenye ligi sioni wakimaliza nafasi za juu kuwaruhusu wao kushiriki ngao ya jamii. Kwa hiyo pengine ushindi wa kwetu tunafurahia mpaka msimu unaokuja, mzunguko wa 7, wa 8, wa 9 huko mpaka tukutane nao. Maana kwenye ngao siwaoni wakishiriki. FA hatuna majirani tena. Kwa hiyo nadhani tumefurahi, tumeenjoy football. Nadhani tuwapongeze, kuna viengo wamefaulu. Sikuwahi kujua kama Clatous Chota Chama ana sanaa ya kuzuia namna ile. Pengine ndio mchezaji pekee amezuia hatari nyingi za Yanga kuliko mwingine yoyote wa Simba kipindi cha kwanza. Aisee amekaba vizuri. Na tulikuwa tuna mpango fulani wa kumvuta vuta, tukawa tunasema attacking midfield Yanga wako wengi. Kuna mtu kama Pacome, kuna mtu kama Stephane Aziz Ki, Chama Simoni akicheza. Lakini kwa sababu ana vile visana vyake vya kuzuia, atatufaa huyu msimu unaokuja acheze dakika ya 80 kwenda ya 90 kumaliza mchezo. Muda huo Jobu amechoka, na Bakari na Baka wamechoka. Kwa nadhani Chama amecheza mechi nzuri, at least leo kwenye dabi amefurukuta furukuta, ameonyesha kiwango, kifunga funga chao kile kikoblaki.
Fredi mmemsema sana na leo amewaadhibu.
Amefunga useless goal. Unalijua useless goal wewe? Ni goli ambalo sio hata useme alikuwa anashindania kiatu, useme ameongeza namba, sio hata kwamba useme timu yake imeenda kudraw. Ni goli ambalo labda kikubwa limewafuta machozi, lakini ni goli ambalo sisi tunaliona kama useless goal. Halina msaada wowote ule. Ni kama goli la Fiston Kalala Mayele baada ya Pyramid kushindwa kuqualify kwenye group stage kwenda quarter final, akafunga kwenye mechi ya mwisho ambayo ya kufungashia tu ratiba. Ni useless goal ambalo amelifunga Koblak na ni la offside, lakini kwa sababu mwamuzi alishaliruhusu, na mwamuzi bwana kama alikuwa familia fulani zingeongezwa 10, watu walikuwa wanafanya comeback hapa.
Familia kwamba
Familia sana katika kipindi ambacho amenishangaza kweli ya Ragija, kipindi cha pili Simba wakianguka ni faulu, Yanga wakianguka ni nyepesi, lakini kwa sababu tuna timu bora na yenye quality tumeshinda bwana mchezo. Hii ndio Yanga. Yaani wamesumbua tu mahakama, lakini mwisho wa siku kipigo kiko pale pale. Na niwapongeze mashabiki wa Simba wenye roho ngumu, wamekuja kwa uchache wao lakini kwa wingi wao pia. Nadhani tunawashukuru kwa sababu hela walizozitoa sisi kama mwenyeji tutaanza nazo kwenye usajili msimu unaokuja.
mtaza nazo
Kwenye usajili msimu unaokuja. Kwa hiyo nawapongeza. Na hichi kipigo kimeendana na maneno ya Ahmed Ally. Wiki hii hajatamba sana, tukasema huyu hajatamba sana, tumuone huruma. Kafa chuma 2-1.
mbili.
Angeleta mdomo tu, alikuwa anaenda kwenye ule mtego wa 5-1, 6-1, lakini kwa sababu hakuongea sana, tumempa dozi anayostahili, tumeipa dozi Simba ambayo inastahili. Na mimi mechi nilijua tunashinda. Kwa sababu gani? Kwenye press jana, speech ya Gamondi, nikasikia tena Kapombe hayupo. Nikasema hili ndio jitu ambalo lilikuwa la overlap, kuzuia na kushambulia, linakosekana. Ushindi wa kwanza. Ushindi wa pili, timu imekuja uwanjani kwa sababu hii mechi tuliipa ya wazee dabi, wazee day. Mzee Mpili na wenzio wamenusa, dressing room huku kuna nuka harufu ya nta huku, hamna kuingia, badilisha nguo twende kiwanjani. Vijana wamebadilisha nguo sehemu nyingine, tumeenda kiwanjani. Huo ulikuwa ni ushindi wa pili. Ushindi wa tatu, nilikuwa na hofu ya leo Lomalisa asicheze. Alivyoumia tena anaingia kibabagi wa kupanda na kushuka. Kijana ambaye yuko kwenye form. Ushindi wetu wa tatu.
Ulikuwa na wasiwasi alipo
Ushindi wa nne sasa, Inonga alivyokimbia mchezo.
Amekimbia, ameumia.
Nikasema amekimbia.
Aliumia bwana
Amekimbia. Inonga tunayemjua kwenye dabi sio nyepesi, nyepesi sana ile bana.
aliumia bwana Lasboni.
Sio atakuja na taarifa za Inonga kuumia. Mimi na uhakika mechi inayokuja Inonga anacheza. Sema ndo Inonga ambaye ana professionalism, mimi namchukulia kama mchezaji ambaye ana professionalism. Haimaanishi umepata timu iliyokuwepo usicheze chini ya kiwango. Sio Inonga wa dabi tunayomjua. Na hii ni dabi ambayo tunasema ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ukimfunga mpinzani 5 mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tena 5, unaitoa tena kuwa ya 4, unaipeleka nafasi za chini ya 6 na ya 7. Kwa nadhani tumewapa kipigo cha kuendana na dabi yetu kwenye ubora wetu. Na nawapongeza kwa sababu mechi imeisha wamepata goli. Kuna Shalulile, kuna kina Marcelo Walenda, kwa kina Themba Zwane Mshishi wameshindwa kuifunga Yanga. Kwa hiyo nadhani nawapongeza Simba, wameweza at least kuweka mpira katika nyavu. Na nilikuwa nawaambia bwana, Gwede afungi, ila Gwede akifunga ni jambo la kitaifa.
Nilikuwa nataka kuja hapo, goli la Gwede umelipokeaje? Nataka unisimulie kidogo kuanzia the way ambavyo goli lilitengenezwa.
Gwede anajua boli yule jamaa na nishawanyima. Gwede akifunga sio Gwede, ni Gide. Kwa hiyo maongezi hapa kwa unalitamka Gide.
Oh. Okay.
Hiyo Gwede unaijua wewe. Sisi tunajua amefunga ni Gide. Mchezaji mzuri amefufukia CCM Kirumba, what a goal la kwanza, la pili pia lilikuwa goli zuri la kichwa. Nampongeza kwa sababu amepata confidence na amekuja kuitumia kwenye mchezo wa dabi. Aliyekuwa afai leo amefaa. Wananchi tumesimama tumempongeza. Amefunga goli zuri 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 sana, anahitaji kupewa credit na namuona akisalia mitaa ya Twiga na Jangwani. Clement Mzize alianza pale alipoishia Chamaloni, Inonga mwenyewe mpaka anaumizwa na Mzize, anatoka nje. Kwa kila mchezaji wa Yanga amecheza kwa performance ya hali ya juu. Wachezaji wa Simba mliokuwa mnawaandikia makala wanazidi kunishangaza. Siku hizi sioni zile makala za kiungo cha airport. Sijui ni vyuma vimeanza kufunguka, sijui ndo tanki limeisha wese, simuoni kabisa mkimuandika. Kuna yule sasa ambaye alikuwa anakabana na Ronaldo, anasema nani yule? Baba Sara sijui, Baba Sara sijui, Baba Karisari.
Baba Kasa, kiungo wa boli,
Leo yuko wapi? Leo umemwona?
kiungo wa maana kabisa.
Sasa ngoma ameishindwa Mzamiru. Hakuna mwingine anayeweza. Unajua Yanga tunashinda dabi kwa sababu gani? Wachezaji wenyewe wanaitaka ile passion. Yule baka unayemuona mechi inaisha anashangilia vile, ile ni taswira kwamba kabla ya mchezo alikuwa anautaka. Jobu anapambana. Umeshaona? Kibabage anaingia anapambana. Wachezaji wale wazao wanajua utamu wa kushinda dabi. Kwa nadhani ni dabi ambayo tumeishinda tukiwa tumerelax na tunaendelea kuwasumbua Simba kwa sababu hatukutani nao hata kwenye ngao hawatashiriki kwa sababu mwenendo wao ni mbaya, pua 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 pua. Nadhani sasa ni wakati wa Simba kuwatoa mashabiki kuwa mateka, kuwaleta uraiani, kuwasilisha mawazo yao, wayafanyie kazi, warudi kusajili. Aje Babra, aje try again tena kwenye bodi, aje Mangungu mwingine ambaye sio huyu, aje hata Mwinyi Kaduguda aje, hata aje yule Rage ambaye anawaambiaga ukweli. Siwaoni Simba wakichukua ubingwa unless kama Hans Poppe, Mungu amrehemu alipo, atafufuka, wanaweza wakawa na ukaribia ubingwa. Ila kama Hans Poppe warudi, mateso yako pale pale. Yule ndo jamaa ambaye tulikuwa tukimuona Hans Poppe tunaogopa. Yaani mimi Hans Poppe alikuwa akishika kirungu chake kile, yuko Simba lakini mimi nilikuwa natetemeka. Kwa kama Hans Poppe hayupo tena na shughuli yao imeisha. Hii Yanga engineer ni papa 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 papa.
Bwana, shukrani sana baba.
Unanifukuza kwenye maiki zako. Nawaambiaje Simba maumivu wanayoyapitia wanatakiwa kuyapokea. Mashabiki wenye roho ngumu ndio wanatakiwa kutunzwa. Mzee wa saluti amekimbia. Sijui nani Dr. Mo amekimbia. Lakini tunawaambiaje? Kuna Mtibwa ya Manungu Turiani. Hiyo iko kwenye dalili za kushuka. Hiyo ukikutana nayo ni zaidi ya Yanga. Kwa hiyo nadhani Simba, mimi kesho nitakuja Mpenja kuchambua football. Leo nina furaha na wanasema ukiwa na furaha sana usiongelee football sana, ukatukana sana, ukaongea sana, balance kikomo chako cha furaha. Kwa nadhani kesho tukutane studio, nitachambua kuanzia pasi zilizokuwa napigwa na Kennedy na yao yao. Lomalisa yenyewe katoka mapema lakini kawashughulisha. Kwa nadhani tukutane Mpenja TV, brand kubwa, brand ya nyumbani kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi.
Za michezo.